Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Abdul Juma. Kama unavyoona leo tuko hapa maeneo ya Kasenga, Uvira, ambapo tumeamka na majonzi kwa kuwa leo usiku wa leo wezi waliingilia nyumba 7 eneo moja, ambapo walipora vitu vya thamani na kuacha na wapiga watu, lakini kwa bahati nzuri hakuna ambaye alifariki. Hivyo basi vijana wamepatwa na hasira na wameamua kufunga barabara kama ambavyo wewe unaona barabara imefungwa, hakuna activity yoyote ambayo inaendelea hapa maeneo ya Kasenga. Tutakuja kufahamu mengi zaidi, maana tuko kwenye tukio na hii ndo barabara kuu namba 5 ambayo vijana wamefunga siku ya leo. Endelea na sisi AC Company TV, chaguo la wengi, ufahamu mengi zaidi ambayo tajiri leo huu mtaa. Tumekutana na mmoja kati ya vijana ambaye hatakuja kututambulisha na tueleze mengi zaidi ambayo yanajiri hapa. Ujambo?
Amjambo ndugu mtangazaji, mimi ni Gregoire Lapenzi mzalendo, ni mmoja wao wa vijana wenye kuishi hapa Kasenga. Kwa hiyo tuko hapa leo tumefunga barabara kisha kudéplorer insécurité yenye inaendelea kugangrène mgini wetu wa Uvira, sababu tumekuta kwamba zaidi ya nyumba 18 imeweza kuingiliwa usiku wa kuamkia leo, na wale wa mwizi walikuja na gari usiku. Tunajiuliza koma teske wamwizi wanaweza wakakuja na gari wanapita hii barabara wakati kulikuwa wasoda wenye kusema kwamba wanalinda raia, na tuligundua kwamba hakuna ulinzi wenye kufanyika hapa kwetu Uvira, manake population iko abandonnée, na ndio maana uliona vijana wanafunga barabara kusema kwamba ni lazima meya wa mji afike hapa awaeleze kwa nini wanashindwa kulinda raia na mali yake. Sababu tunajiuliza, angekuwa ni kijana ama mtu mwingine mwenye kutembea barabarani na telefoni yake hangefika hata nyumbani, lakini banakuja wanaingia nyumba zaidi ya 18 na wanapita mwa hii barabara na gari. Walienda wapi wakati kuko wasoda wenye kuchunga hii barabara? Hiyo iliumiza raia roho, na ndio maana unaona barabara inafungwa hapa na wanachunga meya afike hapa awaexplique pourquoi wanashindwa kulinda raia na mali yake. Ndio maana unaona hapa vijana wanafunga barabara.
Baada ya nyinyi kuchukua haya maamuzi ya kufunga barabara, kipi ambacho mnahitaji nyinyi kifanyike baada ya meya wa jiji hakifika hapa afu akiwaeleza yale ambayo yeye anayajua, mnataka ufanyie nini zaidi?
Hatuzani kama atatuelezea yenyewe anajua wakati kulikuwa gari yenyewe ilikuwa kuchukua vile vitu. Peut-être akuya ambie population ya hapa tunaleta ile gari yenyewe iliiba usiku na zile franka zote tunazileta pale, tutaanza msikia, sababu hana kitu cha kutueleza leo, sababu raia wameibwa pesa. Mtoto mdogo alikuwa anamkamata hivi, wanamwambia kama utoe franka tunamwachilia chini atapasuka. Mtoto anakosa gani? Wasoda kisha kumaliza kuiba gari inapita mwa hii barabara. Hii barabara gari ilienda wapi wakati basoda banayala barabara kuanzia kuzone mpaka huko? Tunasema kwamba kama wameshindwa kulinda raia, tunaomba waruhusu vijana waanze kulala rondo, sababu vijana wangekuwa wako nje au wamwizi hawangetoka mwa hii quartier, hawangefika fasi, sababu tulitumainia kwamba tuko na wasoda, ile gari haitafika nafasi, lakini gari ilitoweka na pesa na vitu. Imaginez-vous, banabeba mpaka écran, banabeba franka, bilipita wapi isiyokuwa mwa hii barabara? Hiyo inaumiza raia roho, na ndio maana unaona barabara inafungwa hapa. Tunachunga meya wa mji afike atuambie.
Na hilo tukio lilitokea ilikuwa wapi na muda gani na lilidumu kwa saa ngapi?
Asante sana ndugu mtangazaji, ilikuwa ni takriban muda wa 1 heure ndo walianza kuvisiter zile manyumba kuanzia saa 3 mpaka 1 heure biko na visiter zile manyumba, na kisha bakatoweka mwa hii barabara. Ni mwa hizi maavenue, ni kuanzia ni quartier maana Kasenga na Kibondwe hapa kwenye tunaikala hapo, kwa unaona vijana wanafunga.
Ilikuwa ni mtaa gani?
Ni avenue ya Reboisement ilikuwa visitée usiku wa leo. Lupango yenye iko bien vraiment protégé, kuko maportail banapiga majiwe na kubomola ili waingie ndani, na hiyo ilionyesha vraiment combien de fois batu biko abandonné.
Asante sana. Ombi gani ambalo unaweza kutoa kwa sasa hizi kwa serikali yako ambayo inakuongoza kwa leo?
Kwa serikali yetu tunawaomba jambo la kwanza, waruhusu vijana waanze kujilinda, rondo ianze tangia leo, ndo jambo kwanza la kwanza tunaomba. La pili, tunaomba barevenir ku raison.
Kama basoda banajua kama habiko hapa juu ya kulinda raia na mali yake, watoke. Sababu kitu ketu inatumiza sana roho, ndugu mtangazaji, ni kujiuliza kwamba hii barabara inajaa wasoda, lakini mtu akuye avisite zaidi ya nyumba 18 na toweke na gari humu. Ile gari ilipita wapi? Kama mlikuwa wasoda mwa hii barabara, batuoneshe ile gari na balete ile mabitu yenye ilibiwa mazile manyumba.
Kwa mashaka yako wewe unaweza kuwekea wanani mashaka ambao walifanya kitendo hiki?
Mashaka tunayo ya mingi. Kama hakuna complicité ya basoda, ile gari itapatikana. Mais kama kuko complicité yabo, ile gari haitapatikana. Sababu basoda ndo banapaswa kutueleza, banasema kwamba 21h mutu asitembee tena. Ile gari ilitembea hii usiku na wao wako mbarabara. Hilo ndio swali tuko najiuliza na watupe jibu. Ile gari ilikuja après 21h wakati corona iko.
Nasikia unaongelea jambo la walalarondo. Wakianza je, kule una uhakika kuwa wao ndio watatenda kazi vizuri kuliko majeshi ambao wapo?
Tuna uhakika na vijana wetu na wako pale juu ya kulinda mgini wao. Na kuambia walarondo wangekuwa wako, wale wamwizi hawangepiga pambili hawajakamatiwa hapa kwetu. Tunawazoea na tunajua kazi zao. Vijana hisi wanajituma kwa kulinda mgini. Walarondo ni lazima warudishwe ili waweze kulinda mgini.
Kama unavyo, tuko kwenye nyumba, baadhi ya nyumba ambazo mojawapo zilizokumbwa na hayo matatizo. Tunataka kufahamu mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo limejiri jana usiku. Jambo, pole kwanza, na unaweza ukajitambulisha?
Jambo sana baba. Mimi naitwa Mama Shakayo Kimbumbu, Mwaveni ya Reboisement numero 38.
Ndio, tunasikia kwa jana usiku kuna tukio la wizi ambalo limetokea hapa nyumbani kwako. Ilikuwaje? Unaweza kutueleza mawili matatu na tukio lilivyokuwa?
Ndio ilikuwa mapande ya saa 7 ya usiku, tunalala na kuja kusikia mule mwa mtoto wangu wanaingia wanaanza kulalamika na kubaintimide kubalete kila kitu. Sasa balimaliza kule bakakuja na lijiwe kabambe wakagonga kwenye mlango. Sasa walimaliza kugonga kwenye mlango wakaingia, wakanikutana niko kifua wazi, lakini navaa nguo ya kulala nayo. Wakanambia tupatie hela, kama kuna hela utaona tutakuua. Wakachukua kimpanga wakanitia kwenye shingo, leta hela. Nikamwambia mimi sina hela, nitazitosha wapi mimi mzee? Ase wazee wa hivyo wanakosaga hela, hawakosagi hela. Haya, wakapita wanaingia chumbani, wakanikutana pale, wakanambia. Sasa niliwaambia sina hela, wakaingia masakoshi nilikuwa nabo, nilikuwa na hela zangu za kutumia mwanangu kwenye shule $400. Ningezituma leo anasoma ku university. Sasa baliingia pale bakaanza kuniintimide, bakasopa mwa ile masakoshi. Sasa balisoka masakoshi, maliza kusopa bakapata zile franga. Sasa walipata zile franga bakanambia unatuambia una hela. Mzee, sasa wewe ungekosa hela. Basi wakapita wanaondoka, wakatoka. Wakaenda, nikawafuata, mimi sasa mnakula lana, mnanikula hela zenyewe niko nangaikia mimi, sina mume, sina nini. Mnabeba hela za kulipia mwanangu shule. Bakapita bakanambia sasa niwatoka na wafuata, wakanambia seme ukatufuata tutakuua. Ndio nikaamua nikarudia hapo, nikakaa hapo mbele ya mlango.
Pole sana mamangu kwa tukio ambalo limetokea. Na baada ya tukio hilo kutokea, hakuna wanajeshi ambao walifika au msaada wote wa serikali ambao umeshafika mpaka sasa?
Wakati tumekuja hapo kulikuwa kigari kia wa polisi kinakuja kutuuliza seme bana pita wapi, bana pita wapi, tukawaambia tutajua kwenye wanapita. Basi hapo barabarani wakapita wanatoka wakawafuata.
Poleni sana kwa hili jambo ambalo limetokea, lakini najua Mungu yu pamoja nanyi na hatawatetea kwa hili jambo, japo Kongo ndo vile ambavyo tunazoea kuishi. Ufikirie kwanza watu tunasumbuka ili kutafuta maisha, tupate chakula, lakini kila siku mambo yanazidi kutokea, leo huku, kesho huku. Yani ni vitu ambavyo havieleweki, afu serikali inalifumbia macho sana hili swala, lakini tuna imani ipo siku Mungu na sisi atatutetea na maisha yataongoka. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyosikia, hivyo ndo ambavyo mambo yanazidi kuwa mabaya kila siku, siku baada ya siku mjini Uvira, ripoti za wizi zinazidi kutokea. Tena mbaya zaidi, wanazidi kuumiza watu, kuua na kuteka ovyo. Hatujui ni kwa nini na hatujui kwa nini serikali mpaka sasa hivi inafumbia hili swala macho. Kama ulivyosikia, bibi yetu hapa amekumbwa na hilo tatizo. Kama una lolote la kuchangia pamoja na yeye, unaweza ukachangia pamoja na yeye kupitia AC Company TV. Kama ulivyoona, baada ya kutoka kwenye nyumba ya kwanza, tumekuja kutembelea nyumba nyingine ifuatayo ili kujua pia yaliyojiri heko usiku wa kuamkia leo. Hujambo? Tunaona uko hapa, uko mnyonge. Unaweza kutuambia kipi ambacho kilitokea jana usiku?
Balikuya bakabomola nyumba ya batoto.
Kisha walibomoa nyumba ya batoto, shi balitoka nyumba ya batoto wakaingia sa mwangu. Ndio bakabomola. Sasa walibomola sasa mlango, bakapita banasukuma mlango, ikakuya kuniumiza upande umoya wa licho. Ndio nikaenda kwa mganga usiku, bakaenda kupashona na kuniweka dawa.
Pole sana. Hamna chochote ambacho walichukua baada ya kuingia?
Na telefone bakabeba ya mtoto.
Pole sana, pole kabisa, na Mungu atatujalia, maana ni hali ambazo tunazizoea sana hapa nyumbani kwetu Uvira. Vipi serikali haikufika?
Balibebaka na televizio na pano mbili.
Pole sana. Wanajeshi na ni wasoda au wa polisi hawakufika?
Abakufika. Balifika tu bakabapakiza tu bakapita banaenda.
Da, poleni sana. Kama unavyosikia maoni yake, aliingiliwa jana usiku wa kuamkia leo hii ambayo tuko na wewe. Aliingiliwa, ameibiwa vitu. Kama unavyomuona ni mzee, ni bibi yetu, na wamemfanyia kitendo kama hicho cha laana. Ni laana, maana wanafanya kitu ambacho hawakijui. Mzee wetu kama huyu waje kumwingilia, wamuibe vitu, hana chochote, analala anafikiria maisha yataendeleaje, analala anafikiria kesho itakuwaje, lakini hawariziki, wanakuja wanamtendea kitendo kama hicho. Alafu pili, serikali pia nayo inakaa kimya bila kufanya msaada wowote kutokana na hiyo. Basi wewe kama mzalendo unaweza kufanya chochote kusaidia jamii hii ambayo ipo kila siku kwenye matatizo na matatizo hayaishi. Kama huonavyo, tuko maeneo bado ya Kasenga kule kule ambapo jana usiku kumetokea tukio la wizi ambalo limejiri. Tuko Avenue Nyatuto ambako tuko kwenye nyumba nyingine. Kama unavyoona hapa, mlango umebomolewa na vitu fulani fulani vimeharibiwa na hatujajua mpaka kufikia hivi ilikuwaje. Wacha tufahamu nini kilitokea. Jambo mama,
Jambo baba.
unaweza ukatueleza? Tunaona mlango umebomolewa na mazingira hayako salama, unaweza kutueleza kipi ambacho kimetokea?
Basi ilikuwa saa 6 ya usiku pale, tumeona wajambazi wamefika ndani ya parsele, basi tukakuwa na oga mkubwa, oga mkubwa. Bakasema wafungule mlango, tukasikia boga kufungula mlango. Basi sasa kulikuwa ile resistance ya kufungula mlango, njo bakatwala majiwe bakapiga kwa milango nguvu sana, mlango ya kwa kaka Heritier ikaitika ikabomoka kabisa yote. Bakaingia ndani bakabeba hela, bakabeba na manguo na franka matelefone. Basi kisha bengine wakasema tuingie ingine mlango wa pili, bakaingia mlango wa tate ye mama Jean Robert, bakabomola mlango. Sasa walifungula mlango bakasema huyu ni mzee tumwache, hana makuta. Bakaenda ku mlango ya tatu kwa mpangai, bakaforce milango nayo yote, ijapokuwa milango ni chuma, lakini yote baliforce, balibomola na mpaka balingia ndani, balibeba tandiko matela zote za munyumba, balimbeba baba wa mule kiasi ya pesa na mavazi na vingine vyote.
Poleni sana kwenye tukio hilo. Je, mlibahatika japo kuona sura au nini?
Hapana, tukubaona sura tu, balikuwa wanajifunika masura, walikuwa tuliona tu kuchira wanavala makapitula, mabotine na banavala makepi, banafichika sura, hatukuona sura.
Baada ya hilo tukio, kuna msaada wowote wa serikali ambao ulitokea?
Si hatuona msaada wa serikali, tulisikia tu kwa ndugu kule wengine walingililiwa, njoo wase waliona ba polisi walifika ile masaa saa 8 ya usiku, basi na bakaenda, lakini hapa kwetu hatuona hata mtu mmoja balikia kutusaidia.
Poleni sana kwa tatizo hili ambalo linatokea, maana Uvira ndo hivyo, hali inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Unaweza ukatoa ujumbe gani kwa serikali?
Si tunawauliza serikali hivi, basi vile apeli kutushurulika, tuhame sisi wote tuende mu makambi, tuende kukambi sisi wote Matanzania, Malawi na vingine vyote. Sasa tutakuwa na serikali gani inaijali wakaaji? Serikali ine iko pale tu juu tunasema ni serikali. Tunaona wa polisi wanapita mchana, tunaona waaskari wanapita mchana, lakini kwa usiku hamubaone, hamubaone. Sisi tunajiuliza kani wale wa polisi wanatuiba, kama ni wabiana yetu, kama ni basoda, hatujue jua tukubaona. Ni matatizo sana. Kisha tunaomba serikali basi itusaidia, itusaidie, itusaidie, itusaidie. Juu tunateseka sana.
Kama unavyosikia, hizi ni hali ambazo zinazidi kuwa mbaya mjini Uvira. Mazingira yenyewe unayaona yalivyo, wameharibu vitu, wameiba vitu vya thamani, wamechukua pesa, lakini mpaka sasa hivi serikali haijaongea jambo lolote.
Watu tuna focus kutafuta maisha yetu, tupate hata ya kula ugali na sombe, lakini unapotafuta 200 yako, kumbe kuna mtu anaipangilia haje kuichukua. Alafu anaichukua, serikali nayo inakaa kimya tu, haitaki kutetea wanyonge. Hatujui tutakimbilia wapi wakati serikali inatutupa, ndugu zetu pia nao wanazidi kututendea vibaya. Poleni sana ndugu zangu wa Uvira ambao wamekumba nayo matatizo. Wewe ambaye uko nje pia unaweza ukasaidia wenzako kwa hili janga. Tuko pale pale bado Avenue Nyatutwa, Avenue ya Jarobe ndo inavyozoea kuitwa hivyo. Tuko kwenye nyumba nyingine ambayo pia jana usiku kuna wezi ambao walikuja kuvamia. Hujambo mama?
Jambo.
Tunakuona uko hapa pia uko mnyonge. Unaweza kutueleza jana tukio lilitokea ilikuwaje?
Jana tokeo lilitokea, mimi sikulala hapa, nililala kwa hospitali, lakini nilikutana walibomola madirisha mbili, wakabeba mandizi munyumba. Mimi sikukuwa eko, njo bahati yangu, ndio maana sikupigwa sana. Nililala kwa hospitali.
Pole sana, unaweza kutuonesha hizo sehemu ambazo walibomoa?
Dirisha hiyo wamebomoa, walibomoa dirisha, wakafika saloni, wakakutana chumba cha biashara kinafungwa, wakabomoa ingine dirisha, ndio wakaingia kwenye dirisha wakabeba vitika vyote. Vitika vyote vya kuivya walibeba, wakaacha vibichi ndio wenye waliacha. Mmoja vilikuwa vinarundikiwa hapa na vingine vilikuwa hapa Mubase, bakachagua vile vyote vya kuivya wakabeba tena wakapitia hapa hapa. Hapa hapa.
Sasa yani walikuja wakaingia baada ya
Walipitia kwenye dirisha. Walibomoa dirisha ya saloni. Wakakuta chumba cha biashara kinafungwa. Wakatoka kwenye dirisha wakapita kwingine dirisha ya biashara ndio wakabomoa, wakaingia ndani wakabeba ndizi zote za kuivya, tena wakapitia pale pale kwenye dirisha.
kama unavyosikia ni aibu gani? Mama yetu anajishughulisha na biashara yake japo apate ile 200 300 kuendeleza maisha, lakini unakuja na kumuibia biashara kama vitika navyo pia. I say Kongo ni aibu sana, Uvira inaleta aibu sana jamani, mpaka inaleta majonzi. Kama unavyoona mama biashara yake imeibiwa hivyo, lakini mpaka sasa hivi kuna msaada wowote ambao umeshatokea?
Hakuna msaada wowote, hakuna.
Poleni sana, lakini na imani kuwa Mungu atawajalia tu na haki itatendeka.
Ndio.
Pole. Kama ambavyo unaona bado tupo kwenye tukio na ni kitu cha kushangaza sana, nyumba 18 kuporwa kwa usiku mmoja. Tuko hapa na mmoja kati ya viongozi wa vijana hapa kwenye mtaa wa Kasenga, atakuja kutueleza naye mawili matatu ambayo yanahusiana na yeye alivyopokea tukio. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni mwakilishi wa vijana wa kata la Kakombe, naitwa Kasigwa Rwekenya Robert.
Wewe tukio hili ulilipokeaje na una nini cha kuongea kuhusiana na hili tukio?
Sio kuambiwa tangu saa 8 ya usiku baada ya wezi kwenda, tuliamshwa, tulifika tunazunguka mnyumba ambazo zilikuwa victim, na ilikuwa ni nyumba nyingi kuanza Avenue Reboisement, Avenue Kamanyola mpaka Avenue Nyatutwa. Kule watu walipigwa, waliporwa na watu walikuwa wezi walikuwa hawana tatizo hata moja. Balikuwa hawana tatizo, balifika baka ingia manyumba, nyumba kwa nyumba, balikuwa ba mingi. Na mule mu Avenue Nyatutwa ambapo kulikuwa bali opere mu parcelle 5. Balikuwa banaingia bamwa bako nje, bengine bako ndani, kupiga watu, balibeba vitu vingi sana.
Yaani wewe hilo tukio ulilishuhudia liliendelea kwa muda gani au lilichukua masaa mangapi mpaka likaisha? Na baada ya tukio hilo kuisha hakuna watu wote wa serikali ambao walifika kwenye tukio?
Ba victime wanasema balifika ilikuwa 0h moins na bakatoka ma 2h, manake balikuya masa 5 kiasi saa 6 bakatoka masaa 8. Na wakati walienda batu njo wakati tuliamshiwa. Na tangu ile wakati mpaka hivi hatujapokea hata polisi, ANR wala FARDC. Ingelikuwa ni probleme ya courant tungeliona ANR anakia kufunga watu. Probleme ya watu ya deni tungeliona ba policier wanakia kufunga watu. Hivi ni watu kupigwa na kuporewa. Tangu ile wakati hatujaona mtu. Tuliita tu chef de quartier njo alifika na chef d'avenue, tunapita tuko tunaenda tunatizama Bitu na watu ambao walikuwa wa victime wa hii wizi. Tunasikia tunachoka, tunachoka, tunaomba serikali ichukue majukumu yake. Isipokuwa hivyo wenyewe raia tutakamata majukumu na tutajisécuriser sisi wenyewe. Tulishachoka, onana mara. Haiwezekani kila kuamka haya opération inaweza kafanyika. Tulifanya tuliinformer, tuliita instance zote, tuliita des quartiers aliita police, fasi yote baliita, hatukuona hata msaada umoja.
Na wewe kama kiongozi wa vijana, ni uamuzi gani ambao mmechukua mpaka sasa hivi?
Inatushangaza. Bon, wa vijana walikasirika sana kuona wamama walipigwa mipanga, bakupigwa nani majiwe. Basi wa vijana walilamuka tu asubuhi, tulikuwa tuko mwankete kule na chef de quartier kidogo, tulikuwa kutanisha barabara ilishafungwa, wanasirika, wanasema wanangoja wakubwa wafike baongee nao, na tatizo lao kubwa wanapenda kupata solution, wanataka kupata solution yeko durable kwa hii tatizo. Ni kwamba waanze kufanya doria, waanze fanya rondo kila avenue, wa vijana wao peke wanakuwa wanalamuka wanafanya doria mle, na ikiwezekana mkila avenue mnakuwa polisi mmoja mwenye kuwa na bunduki pamoja na wa vijana wa muavenue wanafanya wenye wanajulikana wanafanya doria muavenue yao. Kila avenue na polisi moya mwenye kuwa na bunduki, kila avenue na FARDC moya mwenye kuwa na bunduki kwa kuassurer sécurité ya mungini yetu.
Tukikumbuka siku za nyuma huko walikuwa wanafanya hiyo kazi, lakini walisitishwa kwa sababu ya kudai kuwa wanashirikiana na waasi ili kuendelea kufanya vitendo vibaya. Je, kweli unaona kuwa serikali itawakubalia tena kurudia kwenye kazi ile?
Haitafanyika kama zamani. Kwa sasa ni kwamba tutakuwa tunakamata wa vijana ambao tunawajua, tunawaamini, tunajua hali yao ya maisha, ndio wanapaswa kuwa nje. Sio kukamata tu mtu kijana ni kijana ngo ataingia afanye rondo, haiwezekani.
Una ujumbe gani kwa serikali kwa sasa hivi?
Kama nilivyosema, serikali ichukue majukumu yake. Isipokuwa hivyo, si wa vijana tutaendelea kukasirika zaidi, sababu hii hali ambayo inaendelea, inawezekana kuna baadhi ya watu ambao sisi hatujui wako wanashirikiana na hawa wawezi, sababu wa victime wanasema ya kwamba walipokuwa wako wanaibiwa, kulikuwa watu wanasema tungariki mu opération. Ni kutaka kuonesha ya kwamba kuna watu fulani walijitumainia, walikuwa wanaiba hawana woga, wako wanaongea, wanacheka, wana fuyo kabisa. Kulikuwa fujo mpaka wenye kuwa kwa barabara ku quartier ya pili walikuwa wanasikia fujo ya bitu ya mquartier Kakombe.
Mpaka sasa hivi kuna watu ambao nyinyi mnashuku kuwa ndoo ambao wanashirikiana na hao wezi ili kuendelea na kufanya hivi vitendo ambavyo vinazidi kutokea mjini Uvira?
Tutawajuaje sisi? Tulikuwa tunalala, watu wanafikia, wanaanza wanabomolewa, ni majiwe makubwa inapigwa kumlango, unafika bamwa walikuwa makagul, benyewe walikuwa habajifuniki, na ni watu ambao tuliuliza wa victim. Bon, vyombo vya usalama vitashughulikia, watajua ni wanani kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho kinaleta aibu sana na majonzi pia. Nyumba 18 kuporwa kwa usiku mmoja mjini Uvira ni jambo ambalo linasikitisha watu wengi sana, na kama ambavyo ulishuhudia, tumeongea na baadhi ya nyumba chache ambazo tulitembelea na kuongea nao kuhusiana na tukio. Habari za leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2021 ni hizo. Tunatoa salamu za rambirambi kwa Watanzania wenzetu ambao wamekumbwa na msiba wa kumpoteza rais wao Dr. John Pombe Magufuli. Roho yake ilazwe mahali pema peponi. Usisahau kuwa kesho ndio siku ambayo rasmi atazikwa mzee wetu. Asante, bye bye, chao kwa mara nyingine.